Because it is very possible for the presence of the Lord to come, but you remain the same. And that is a tragedy. Hiyo ni shida kubwa. Praise the Lord. Kwa hivyo ningependa ufunge macho yako, umwambie Mungu, mimi candidate ni mtahiniwa. Mimi ni mtahiniwa wako. I am your candidate today. The promise, the reason as to why you caused this meeting to happen ni mimi. Mimi ni sababu ya huu mkutano ukawa. Kwa hivyo funga macho yako, mwambie Bwana, mimi ni sababu ya huu mkutano. Kwa hivyo mimi sibaki kuwa vile. Mwambie Bwana, I cannot remain the same. I refuse to remain the same. In the name of Jesus, I refuse to remain the same. I am the candidate of your church today. I am the candidate of your healing today. I am the candidate of your ministry today. I refuse to remain the same. I refuse to remain the same. Open the eyes of my understanding in the mighty name of Jesus. I refuse to remain the same, oh God. Sharekatora dabozakaya. Sharebasotolade zakatalabazeka. Sharadadabozeketelebezaya. Inakatorade shataparazaka. Hasharadabozeketelebezaya. Unastahili. Amen. Hallelujah. Unastahili. Amen. Hallelujah. Unastahili. Amen. Hallelujah. Unastahili. Amen. Hallelujah. Wewe wa ajabu. Amen. Hallelujah. Wewe wa ajabu. Bwana. Hallelujah. Unanitosha. Hallelujah. Unanitosha. Amen. Hallelujah. Baba unanitosha. Hallelujah. Unanitosha. Amen. Hallelujah. We welcome you, Holy Spirit, that you will speak to our hearts, set our hearts on fire for you. Speak with us in a language that you can understand, O God. Minister to each one of us. I am your vessel, O Lord. Express yourself through me. You are a good God. Have mercy on us today. Let us experience you. Let us encounter you. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Hallelujah. Asanteni. We don't have a lot of time. And so nitaomba mama unijulishe.
Na umenipa muda gani so that nijue vile. Thank you so much. Thank you, Jesus. Habari zenu? Mko tayari tuzungumze? I would like for us to have a conversation. Kwa sababu kesho I have another some more time. Ningependa leo kwa huu muda, it's not a lot of time. Ningependa we discuss a few things as the Holy Spirit is going to help us. Hallelujah. Kiswahili si mdomo changu, lakini najua Mungu huniwezesha. Amen. It is good to see you another time. Wangapi tumeonana tena? Wow, wow. Mko wengi. I'm so happy that the Lord has amekubali tena tupatane. Na namshukuru Bwana kwa sababu yeye ana sababu. Amen. Naziangalia hizi stairs vizuri nisipite kabisa. Praise the Lord. When the Lord, wakati Mungu, when I was thinking about having the eyes of understanding, nilikuwa naona kwamba I don't want you to sleep. Mkilala nitaambia Rev, kesho hakuna lunch. Tukule after ministry. Tumeelewana? Kwa hivyo mtu akilala kando yako mwambie usinifanye nikae njaa siku yote kesho. Sawa? So I may not shout very much. I may not jump a lot. That's why I have said I want us to talk. Amen.
Amen.
So wakati nilikuwa nafikiria about having our eyes of understanding being enlightened, I realized that maisha yetu kuna jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi maisha yetu. Biblia inasema neno la Mungu halikuji bure. Ni kama the rain, mvua, si ndio? Wangapi hapa wanajua kwamba kunaweza kuwa na ukame, lakini mvua ikinyesha tu watu wanaanza kusema tumeshiba, chakula iko. Kweli ama si kweli? Nionyeshe kwa mkono. Hata kama mvua imenyesha leo na haijanyesha for the last 6 months, ikinyesha leo watu wanaanza kusema mvua imekuja, tunaenda kuwa na chakula. And some of us ambao ni wamama tunaanza kusema nini? Kesho tutapata mboga. Ndio, si ndio? Why? Ni kwa sababu mvua ikinyesha, the expectation ni kwamba ikifika tu on the soil, there is going to be what? Kuna mboga zitamea, chakula itamea, si ndio? That is exactly how the word of God is. Biblia inasema the word of God does not come to us void. It accomplishes everything. Praise the Lord. So whether you're ready for it or not, whether you are prepared for it or not, it will still accomplish. So it is upon you to align yourself. Mwambie mwenzako alignment. Alignment ni ujipange. Wacha niangalie hii roho ambayo Pastor Joyce alikuwa anaona. Ujipange. Si ndio? It has to align. Align inatokana na the word line. Line inakaa vipi? Line iko sambamba, si ndio? So alignment ni ule mpangilio. Praise the Lord. Kama Mungu ako kushoto, usikuwe kulia, uwe Unapimanisha the speakers, unasema huyo hana uwepo, lakini wewe una uwepo gani? Wewe umeleta uwepo gani? Because the word of God is coming anyway. And whether it comes na uwepo ama na hakuna uwepo, it is still the word of God. And it must accomplish that which the Lord sent it for. So kama hana uwepo, hatubadilishi yeyote. It is the Lord who changes people. It is the Lord who transforms lives. So are you aligned? Hallelujah. This is a challenge to you today. If the eyes of our understanding, kuna neno inanirudia mara nyingi. Do you know, without understanding unaweza kupitwa na vitu vingi sana, kwa sababu unaona amepita, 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 wewe unapinduka tu, hujui nini inaendelea, sivyo? So tell yourself, I'm aligning. Hallelujah. Praise the Lord. Am I speaking to somebody? Am I speaking to a powerful woman? Am I speaking to a woman of value? Hallelujah. Thank you very much, Pastor Joyce. Ametuambia we are going back to the basics. Hizo secondary tulikuwa tumejiinulia huko, turudi wapi? Primary, si ndio? Hallelujah. Na mimi nimekuja kufinyilia kabisa hiyo primary, turudi tupange mambo sawa sawa. Hallelujah. Praise the Lord. Napenda alivyo define the word power. One of the things I know as a woman is women, we know how to pray. Hey! Rev, ita maombi hapa ya one week. Au wanawake watakuja na watatembeanga na uwepo kutoka huko kwa gate, anatembea ina matna inaonyesha huyu amebeba utakatifu, uwepo, hata ana speak in tongues huko, hata akiosha vyombo ana speak in tongues. We know how to pray. And that is why tuna form groups za saa 9 ya usiku. Because we know how to pray. Si ndio? Praise the Lord. Hata tuna sauti ya kuita Bwana. Ni ukweli ama si kweli? Pengine ni huko nje, ama pengine ni mimi, kwa sababu kuna ile sauti mimi hutoa nikianza fanya hivi, ile sauti ile, si ndio? Tunajua ile ya saa 9 ya usiku ile. We know how to call God. We know how to pray. We know how to travail. Unajua kutravel? Wangapi wamepata wamejifungua? My son, haujajua kujifungua. Wangapi wamejua kujifungua? Mnajua what to travail means? Una push mpaka mtoto anatoka. Tunajua ile. We are naturally intercessors as women. Si ni kweli? And it is a blessing. And I was looking at the power of a praying woman. Na kama Reverend Joyce alivyosema, what is power? Na akasema power is the ability to influence. Na akatueleza vizuri. I will never forget that picture. Mtu anaenda hivi, mwanamke ana uwezo wa aanze kutembea hivi. Hallelujah. Never forget that. Because women, we have the power to do that. Amen. Ningependa niongeze a few things. Power is the capacity to produce an effect or to bring about change. An effect ni when there is Praise the Lord. Niangalie. Mwanamke ana uwezo wa akigonga, ukigonga kitu, if you take a stone, ugonge hii, what will happen? There is going to be an impact ambayo itatoa effect. The effect will be breaking. So power is the ability to produce an effect. Okay?
Amen.
And also power can bring about change. Now, I want you to know change can be any kind of change. Change in a person, change in a thing, change in a situation. Mwambie mwenzako, change in a situation. Situation ni hali ya jambo. Praise the Lord. Amen. So unaweza power ni uwezo wa kubadilisha hali. Hallelujah. Na hali inaweza kuwa hali yoyote, si ndio? Inaweza kuwa hali ngumu, inaweza kuwa hali mbaya, inaweza kuwa hali ya kuhuzunisha, inaweza kuwa hali ya vyovyote vile, si ndio? Power is also an ability to make things happen or to achieve desired results. There is a lot of movement. I feel tuna movement mingi sana. So tunaweza keti for a few minutes?
Yes.
Tafadhali. Power is the ability to produce desired. Mwambie mwenzako desired. Desired results inamaanisha matokeo tunayotamani. Umesikia? Nguvu ya kuleta matokeo tunayoyatamani. This is the last one is, naipenda hii, capacity. Capacity ni unaona container, kikombe kina capacity ndogo kuliko ndoo. Umeelewa capacity? Ndoo ina capacity, inaweza kubeba maji mingi ama inaweza kubeba kiwango cha juu kuliko kikombe. Okay? So power ni capacity to create ama kuumba, to direct ama kuelekeza, ama to prevent change in people, ama kuzuia mabadiliko katika watu, systems or the physical world. Systems ni nini? Mitindo. So power inaweza nataka uelewe hii definition kwa sababu naenda mahali. Power inaweza kubadilisha mitindo ama kuumba mitindo. Nataka ujue kwamba kuna mitindo ambayo iko kwa sasa. There are systems. Praise the Lord.
Amen.
Now, the government of Kenya has a system of operation.
Yes.
Ama nchi ya Kenya ina mtindo ambao unatawala nchi.
Yes.
Na ukiwa na nguvu unaweza kuumba mtindo mpya, unaweza kubadilisha mtindo uliopo, ama unaweza kusimamisha ama to stop an existing system. Umeyasikia? So if you have the power, kama unayo nguvu, inamaanisha una uwezo wa kuumba, una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kusimamisha ama Nataka twende barabarani. Wangapi wameona traffic police? Asante. Traffic police, ukipita pale Baxter, ukimpata mtu ni mdogo, anaweza kaa mnyonge mnyonge, lakini akiinua mkono hivi, nini hutendeka? Gari zote, whether ni trailer ama ni GK, unless ile ina siren, unless ile inalia, hiyo ndio peke yake inaruhusiwa. Zingine GK zote kama haina ile inasimama pia. Na ni mtu anakaa hafifu tu, ameinua tu mkono wake, kila kitu kasimama, si ndio? Now, I want you to know something. There are several reasons as to why yule mtu akiinua mkono magari zinasimama. Praise the Lord. Tuiweke koma pale. Nimesema tunazungumza, ningependa muelewe kitu kabla tuendelee zaidi, sawa? Kuna the reason why leo hii the president of Kenya tunalia hapa chini, si ndio? Ama tunasema kile tunasema, whether ni two term ama one term, ni kwa sababu wale wanasema one term ni kwa sababu wana feel, wanajisikiza kwamba kuna mambo ambayo yamewafinyilia na hauna uwezo wa kubadilisha chochote, si ni kweli? Ungekuwa na uwezo ungebadilisha mambo. Kweli si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio kwa sababu unasema power yako iko katika kura, kwa sababu sasa wewe huwezi shika mtu mweke jela, umweke cell, si ndio? Wewe huwezi fanya mambo, kuna mambo mengi huwezi fanya ukajitoa katika ile hali. The only power you have right now ni vote yako. Uamke mapema ile siku uende you cast your vote. Angalau hiyo ikishikana na ya mwingine na ya mwingine na ya mwingine inaweza kuwa na nguvu zaidi ya kubadilisha kitu. Kweli si kweli? La sivyo tutazidi kuambiana one term. Ukisikia Land Rover ikipita hapa nje utaisemea chini ya kitanda hiyo one term, si ndio? Huwezi sema hapa eti we hii ni one term, huwezi, kwa sababu kuna Subaru siku hizi, si ndio? Haleluya. Kweli si kweli? Kwa hivyo the reason why tunajificha ni kwa sababu hauna power. Hata mimi sina nini? Power. Hiyo ni katika hali ya ulimwengu. Now, I would like us to read from Acts chapter 1 verse 18. Verse 8. Yuko wapi yule aliyekuwa akitusomea? Time inasonga mbio. Kwa hivyo uliambiwa usiposoma haraka utafutwa kazi. Aregeshe fare. Haya. Wanavyombo watoe fare, si ndio? Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Asante. Amesema nanyi mtapokea nini? Nanyi mtapokea nini? Umeyasikia? Haleluya. Mmeyasikia? Tunazungumza, sitaki nizungumze peke yangu. Nanyi mtaipokea nguvu nini itakapotendeka? Ha? Roho atakapofanya nini? Atakapowakujia. Haleluya. Nanyi mtapokea nguvu. Praise the Lord. Now, hii nguvu ambayo itakuja, kuna jambo moja itatendeka. Roho Asante. The reason why we are able to pray the way we pray is because there is a power that is within us. Praise the Lord. Kunazo nguvu ambazo zinakuonyesha kwamba you are able to change something.
Oh, yes.
There is something that is telling you inside of you kwamba hata kama unajisikia hafifu, there is something that can happen if you talk to God about that situation. There is something that is telling you there can be a change. Remember tumesema power ni nini? It is ability to bring an effect ama kuleta kuchange hali ya kitu. Kuna understanding ndani yako, hata kama pengine huelewi sana, there is something that is pushing you to depend on a higher power. Praise the Lord. That is why unaweza piga magoti uka spend 1 hour, 2 hours ukimlilia Mungu. Biblia inasema power shall come upon you when the Holy Spirit is come. Praise the Lord. Ile power ndio ambayo tumekuwa tukidefine sahihi, ambayo ability to change something. Hiyo ndio hiyo power. When the Holy Spirit came, he came to activate something that is within us. Ni kama alikuja unaona electricity. Wangapi wanajua kwamba ndio hii bulb itoe hii mwangaza, kuna some connection imefanywa mahali? Ndio, si ndio? Kuna connection imefanywa mahali. So wakati ume switch on the button, ni kama umeactivate ile current ndio iflow. Kitu ambacho kinafanya hii light iwake ni kitu inaitwa current, nguvu za umeme. Praise the Lord. Stima ikipotea hatutakuwa na light. Yes, imezimiwa huko na Kenya Power, si ndio? Lakini ita affect nini? Stima hapa, hatutakuwa na mwangaza. It is the same way. When the Holy Spirit came, there is something in the inside of us ambayo iliactivate. Ilikuwa activated. The Holy Spirit is a person. When he comes, there is something that ni kama ile bulb, uko nini, switch unawasha hivi, stima inaanza kuflow na inawaka. It is an activation. Praise the Lord. Activating power. Hallelujah. I'm heading somewhere. It is the ability to live out your calling. There is something when Pastor Joyce was talking, she said, kila mtu ana purpose yake duniani. And that purpose cannot be activated ama haiwezi kuwasha ama kuleta mwangaza kama haijakuwa activated, kama haijaweza kuswitchiwa on. Nikisema activate, kumbuka tu ile switch, sawa? Ile unazima, unawasha hivi, stima inawaka. So when the Holy Spirit comes, he activates our purpose. Hallelujah. That is power ambayo inaitwa tena dunamis power. Power ama nguvu ambayo zinaleta results. Hallelujah. Nguvu ambazo zinaleta nini? Now, inaleta spiritual empowerment. The reason why wewe husimamii unaposimama mbele ya shida hivi, unasimama uiambii mimi nitakushinda. Unapiga magoti unaambia Mungu, nipe nguvu za kushinda hii, kwa sababu you are depending on a higher power. Praise the Lord. As a physical being, wewe na mimi, nguvu zetu ni hafifu, but we depend on a higher power. Praise the Lord. So when the Amen. Praise the Lord. When the Holy Spirit comes, ambapo tumesomewa, Biblia imesema you shall receive power and you shall be my witnesses. Hallelujah. You shall be what? My witnesses. Witnesses ni kusimama unaambia watu, huyu Yesu ambaye ninawaambia leo namjua mimi. I have experienced him, I have met with him, nimekutana naye, amenifanyia ABCD, amebadilisha maisha yangu, na ukimwamini ana uwezo wa kukubadilisha pia. That is witness. I stand as a witness kwamba Yesu anabadilisha. Praise the Lord. Ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo hutuwezesha kufanya vile. It is the Holy Spirit who empowers us to be witnesses, to serve God. Hallelujah. Praise the Lord. Mark chapter 18, tusome pale. Mark chapter 11 verse 33.
Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 33. Maandiko yanasema, wakamjibu Yesu akisema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi.
Unaweza kuanza verse 30.
Amen.
28.
Amen. Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 28, maandiko yanasema, wakamwambia, kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu.
Asante. Ngoja kidogo. Unaweza kuketi. Praise the Lord. Nilianza kusema wanawake tuna nguvu sana. Umesikia maneno ambayo nimeyasema, Roho Mtakatifu akija tunafanya A, B, C, D, si ndio? Tunaweza kunena kwa ndimi, tunaweza kubadilisha mambo, tunaweza kusimama mbele, tuna cast out shetani, si ndio? Just kuna kitu ambacho ama shida ambayo tunapitia leo ambayo pia askofu alisema, there is a lot of power and there is a lot of praying, but tunashangaa kwa nini mambo hayabadiliki. There is still a weakness in the church of Jesus Christ. Praise the Lord. So it is not power that is not present. See? It is not the Holy Spirit who is not present. Holy Spirit yupo. Si hapa kuna Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu hazijakosa ama zimekosa? Zipo, na ndio sababu tunaweza hata kuomba for 1 hour, 2 hours. But there is a big problem. That's why nilisema ningependa tuzungumze. Yesu akaulizwa na walimu, the teachers of the law, the Pharisees, wakamwendea wakamuuliza, unaponya wagonjwa, unakemea mapepo, unafanya miujiza mingi sana, lakini unatumia mamlaka yapi kufanya haya mambo yote? One of the main reasons why there is no result ama hakuna outcome ambayo Mungu anataka kuona, ama sababu ambayo tunaishiwa na nguvu wakati mwingine, ama sababu ambayo inatufanya tumeomba lakini hatuoni majibu, ama hatubadiliki sisi, ni kwa sababu You using? Most of the times, Yesu alipokuwa kabla afanye muujiza wowote, kuna mambo, kuna ombi alikuwa anafanya. I would like us to look at jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaomba. So tusome Matthew chapter 6, the main prayer that we all know. He used to start, Yesu alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba akianzia a certain kind of way. So wacha tusome kutoka Matthew chapter 6. Soma the Lord's Prayer, the first two lines.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9, basi maandiko yanasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Asante. Amesema nini? Yesu alikuwa anasema nini? Baba wetu uliye mbinguni. If you look ama utakapoangalia through scripture, you realize that kila wakati Yesu alipokuwa anaomba, alikuwa anaanza na Baba yetu ama Baba yangu. So it was clear. Mungu, Yesu alijua jambo moja. It is not just about the power I have, kwa sababu alikuwa na power, because he was already filled with the Holy Spirit. It was about the backing he had, ama jinsi alivyokuwa anajijua yeye. Alikuwa anasema Baba yetu uliye mbinguni ama Baba yangu. Alipokuwa anafufua Lazarus, aliinua, Biblia inasema aliangalia juu akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu huwa unanisikia. So every time you say Father, why? Because he knew it is not just about demonstrating the power, but understanding ama kuelewa identity yake ama utambulisho wake. Mwambie mwenzako utambulisho. Muulize mwenzako utambulisho wako ni upi? Yesu akaulizwa, by whose authority do you do these things? Now turudi pale kwa askari. Do you know that some of us, wengine wetu hapa, we cling onto the power that we have, ama tunashikilia tu nguvu, lakini hatujui utambulisho wetu ni upi. Unajua hivi? Mnanielewa? So we cling onto power without understanding the origin of our power. Because kama hujui utambulisho wako, basi utakuwa na shida kujua mamlaka yako inatoka wapi. Nafunza somo ngumu, si ndio? Nafunza somo ngumu, alafu nafunza wakati watu wameshakula chakula nyingi. But ningependa ujue it is not just about one of the things I was trying to say earlier. When the Lord is opening the eyes of our understanding, it is not about casting devils. Naweza kuja hapa na niwashe moto alafu niende. But sometimes unahitaji to understand the word of God. Praise the Lord. Amen. You just need knowledge. Ukishapata knowledge, deliverance will just happen. Praise the Lord. Kwa sababu some of us, the reason why soko imechafuka ni kwa sababu we are very desperate. Women kwanza, sisi ndio tuko very desperate. Tukisikia, ndio sababu Bishop alikuwa anasema tunatafuta watumishi wa Bwana ambao wanaona. Unataka tu uonewe, unataka uonewe, unataka bishop ambaye anaona, unataka pastor ambaye ana uwezo wa kuona, unataka prophet. That is why the Tunafuata tu. Kwanza sisi wanawake, we are the culprits. We are constantly following lies because we are very desperate. Desperate ni nini? Desperate ni nini? Like, maybe mume wako amekusumbua, amekusumbua na unahitaji change. Na kwa sababu unahitaji ile change, you're even willing ama uko tayari hata kutoa pesa ulipe muujiza ndio upate change kwa familia yako. Hiyo ni desperation. You're very desperate kwa sababu unatafuta mtoto na hujapata mtoto, uko willing hata kuuza shamba upate pesa uende kwa mganga akufanyie uganga ndio upate mimba. Desperate. Kwa sababu mtoto wako amekusumbua, umejaribu kuomba, Mungu amechelewa kufika na hakuna change inakuja, umekuwa desperate. You're willing to do anything, mpaka kubeba chumvi kwenye mkoba wako, mpaka kununua maji hata lita 5, unabeba maji kila mahali ambayo yameombewa na vitambaa, kwa sababu umeambiwa hapo ndio utapata deliverance yako. Because Christians today, we are desperate and we are very lazy to sit down and learn the truth. Hatutaki ukweli, hatutaki kuketi chini tujue neno la Mungu linasema nini. Tunataka quick solutions. Quick solutions. So ukisikia kuna prophet mgeni amefungua kanisa lake hapa karibu, ushabeba mzigo yako. Unauza hata shamba upeleke pesa, uombewe upate muujiza. Because we are desperate. We are desperate. Women, sisi ndio tuna ile shida zaidi. We do not want to sit tujue neno la Mungu linasema nini na mimi nishikilie neno la Mungu. So you are in God, but you don't want the truth of God's word. Yet Biblia inasema utakapojua ukweli utawekwa huru. Hakuna uhuru utapata katika kuuza shamba na kufuata manabii wa uongo. Hakuna huru. You don't get any freedom there. There is no freedom in prophet liars, prophets who are lying to us every day. They are prophets of God who will lead you to the word of God. Because the Bible says, test them by the word of God. Hallelujah. We shall know them by testing them by the word of God. So anybody that is telling you anything that is contrary, ama mambo ambayo yako kinyume cha neno la Mungu, wanakudanganya. It doesn't matter. Wamekwambia uhuru wako unakuja na direction gani? Hallelujah. Praise the Lord. Mwambie mwenzako, wewe ndio unakwambia wewe. The Bible says you shall know. Na nilipokuwa nasoma hiyo verse, the Bible, the Holy Spirit alikuwa ananionyesha no, no. Sema no. No. Biblia inasema, and Seth knew his wife and he begot a son. Is it Seth or Adam? When Cain, after Cain amemuua Abel, Biblia inasema and Adam knew his wife and he begot a son called Seth. Seth inamuita no. Knowing, it is not just kujua tu ama kuchukua dictionary utafsiri neno truth. Knowing inamaanisha there is an intersection.
Sijui naongea nini. Natamani niongee Kiswahili zaidi zaidi. Intersection inamaanisha kuelewa kwako usaidiwe na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. It is not just kuelewa kwamba truth inamaanisha ukweli. Inamaanisha ujue ukweli na ule ukweli utangamane na nafsi yako ulete kubadilishwa.
Hallelujah.
Adam knew his wife and he gave birth to Seth. Biblia inamaanisha Adamu alilala na mke wake Eva, akafanya tendo la ndoa na yeye, akapata Seth.
Yes. Yes.
So knowing the truth inamaanisha usome na ukweli wa neno la Bwana utangamane na nafsi yako, uzae jambo, uzae kubadilishwa, uzae jambo mpya, uzae kuwekwa huru. Umenielewa? Knowing the truth, not just knowing kutafsiri. Haimaanishi interpret the truth. Haimaanishi interpret ama translate the truth. It is no.
Oh, yes.
An intersection must happen that will produce a fruit.
Oh, oh, yes. Amen. Wow. Amen.
When you know the word of God, when you know the truth, and by the way, did you know? Biblia inasema, Jesus said, I am the way, the truth.
Amen.
Na Biblia pia inasema, you shall know the truth. So the truth is actually knowing Jesus. Alafu Biblia inasema, and the word was God, and God was the Word. So Jesus is the Word of God.
Oh, yes.
Jesus is the truth.
Yes.
So if knowing the truth is knowing Jesus.
Amen.
And knowing Jesus means you know his word. Because the Bible says he honors his word above all his names.
Oh, yes.
Yesu ana honor. Yesu ana heshimu neno lake kuliko majina yake yote. Yale majina yote unayaita Mungu, Mungu ana heshimu neno lake. Ndio sababu Biblia inasema he is not a son of man to lie.
Yes.
Yeye si mwanadamu adanganye. Whatever he says, atakachosema anamaanisha na atafanya, because he is not a son of man to lie.
Oh, yes.
So the word of God, alafu Biblia bado inasema dunia yote hata ikiisha, every word the Lord has spoken will come to pass, not even a dot. Unaona pale kuna full stop, hata hiyo full stop haitapotea, it will come to pass.
Amen.
That is how much God honors his word. So we shall know the truth, and the truth will set us free.
Amen.
Not a bottle of water will set you free. Not salt, not trusting another human being. So kama pasta wako anaona ama haoni, that is not the point. The point is know the truth. And when you know the truth, and that is why I believe the Lord was telling me, what do you want? And the first thing that came to my mind is, And I told him, let the eyes of their understanding be opened. Because I can stand here. By the way, naweza simama hapa na niite altar call na mkuje na tuwaombee na muanguke chini na tumalize twende nyumbani. But that is not the point. What truth are you carrying with you? Unabeba ukweli gani ambao utakuweka huru? Because I can cast out devils, man. Naweza kemea mapepo na zitoke. That is not enough. Unahitaji ukweli ambao utakuweka huru. Biblia inasema hata mapepo yakitoka huwa yanarudi. And Biblia inasema if your house was not put in order, kama nyumba haijapangwa vizuri, yatarudi, yaani yalete mengine saba. So unaangalia mtu unasema nilifikiri ameokoka, amekuwa mbaya zaidi. Why? Because I casted out devils, but there was no truth to sustain your deliverance. Kwa hivyo usifurahie ukija kwa mkutano tu nasema fire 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 na hutaki kusikiza neno la Mungu. Sit down and learn the word of God.
Amen.
The word of God will change your life better than I can do that when I pray for you. The word of God will sustain you in deserts where there is no water. The word of God will break free straps of oppression that no prophet has seen. Mnaelewa? Learn the word of God. Let the word of God set you free. Praise the Lord.
Amen.
And by the way, kesho tutaomba. Sivyo, Pastor Joyce? Tutaomba. We shall pray and speak in tongues. But you must learn the truth that changes, that sets free. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
So Biblia inasema, and when the Holy Ghost is come upon you, you shall receive power. Na hiyo ndio power tunapenda. By the way, hiyo ndio power tunapenda. Tunapenda miujiza, tunapenda nikiomba mambo zina happen. Si ndio tumedefine hiyo power ya kuinfluence. Unaongea watu wote wanakufuata. Unafanya hivi vitu zinabadilika. That is the power. But nataka niwaonyeshe kabla nimalize something that you need to make your power more legitimate.
Oh, yes.
Legitimate inamaanisha kuna jambo ambalo unahitaji ndio hiyo power unabeba katika maombi iwe na idhini, iwe na stamp. Ukiwa na document ambayo ina stamp, nimewekewa hii, si umeona hii? Umeniona niko mrembo, si ndio? Hii inamaanisha hata watu wakiniona huko nje wanajua niko Woman of Value Conference. Sijaingia tu ovyo ovyo. I am invited.
Yes.
So hii ni idhini yangu kuwa katika Women Conference ya Woman of Value. This is the proof of my legitimacy in this conference.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo wewe unabeba power, but some of us huoni matokeo because you don't know under whose authority you're operating. Yesu akaulizwa, under whose authority are you operating? Nisomee John chapter 1 verse 12. And I want you to know that Yesu, when Acts chapter 1 verse 8, that verse, sijui kwa nini nasikia ni kama sisikiki. Hii sauti mnasikia vizuri? Not loud, but nataka unielewe. Najisikia kueleza zaidi. Acts ama 8 iliandikwa wakati Yesu alipokuwa na he was going back to heaven. Praise the Lord. Amen. And that is when he said, when the Holy Ghost is come, you shall receive power. Praise the Lord. Amen. I want you to know that Jesus knew that power was not the beginning of the matter. Mmenisikia? The power that will come after the Holy Ghost is not where you start. Tell your neighbor that. Mwambie starting point si power of the Holy Ghost. Mwambie starting point si miujiza. Mwambie starting point si speaking in tongues. Mwambie starting point si eh? Si chumvi. And that is why I said Pastor Joyce alikuja kutuambia tutoke kwa secondary school na tujamalizana na primary. So the power that Jesus promised in Acts chapter 1 verse 8, hiyo ni ya secondary. Na kama tunajivunia hiyo power, then we need to come back to primary school and sort out the primary school issues so that we can enjoy the power, the secondary power, ambayo ni the power of the Holy Ghost.
Amen. Amen.
Mmeelewa?
Yes.
Nimetumia kizungu mingi, umenielewa? So this is secondary power. Acts chapter 1 verse 8. And it was coming to affirm something. Ilikuwa inakuja kuleta, there is a backup ambayo inahitajika ndio hii power ilete a proper effect. Mnakumbuka tulisema the influencing, una uwezo wa kubadilisha mtu ana side anaenda. Praise the Lord. Ndio hiyo power ya Holy Ghost ikuwe effective, you need a primary action ambayo tunaenda kusoma sasa, John chapter 1 verse 12.
Yohana Mtakatifu mlango ni wa kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Asante. Umesikia? Acts chapter 1 verse 8 ilisema na utapata nguvu. Some versions, actually versions za Biblia zitasema you shall receive power. John chapter 1 verse 12 inasema kwa wale wote walimpokea aliwapa uwezo. Some Bibles ambazo mko nazo za kizungu zinasema he gave them the power. Sasa ningetaka ujue the two powers are different. Power ya John chapter 1 verse 12 is different from power ambayo imezungumziwa katika Acts chapter 1 verse 8. And power ambayo ni ya Acts chapter 1 verse 8 will not be effective if you do not understand the power ambayo Yesu alinena katika John chapter 1 verse 12. Okay? Everybody that received him, he gave them the power to be called who? Sons of God. Some versions will say he gave them the right to be called who? The sons of the right. The what? Now, unakumbuka nilipokuwa nasema pale Buxton kuna askari atasimama pale, anakaa hafifu, lakini akiinua mkono magari yote yanasimama. It is because they have the power ambayo iko katika John chapter 1 verse 12. They have a right, and that right comes from something we call authority. Hallelujah. It comes from what? Authority. Authority comes Your life will not be the same again. Praise the Lord. Hallelujah. So, ile the power of the Holy Spirit, the power ambayo tuko nayo sisi wote, will only be effective ama itakuwa na idhini iwapo utajua where your authority comes from. Praise the Lord. And also the authority that you have to operate. Authority ni idhini, mamlaka. Praise the Lord. The power of the Holy Ghost that is working within you will make sense once you know the authority that backs you up. Hallelujah. Amen. So, I'm sure my time is up. Na kwa sababu sitaki niwaweke sana, ndio twende tupumzike, tuje kesho. Nikubali niendelee kesho. Na I pray, kama hujaelewa kitu, nenda umwambie Mungu, "I wish to understand what you're saying to me. Naomba Mungu unipe kuelewa," kwa sababu ukishajua kile nasema, your life will change for good.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Are you blessed? Are you blessed?
Amen.
Stand up on your feet. Maybe kesho tunafaa tumalize, tufanye program yetu vizuri, tuje mapema so that we have enough time.
Oh, yes.
Si ndio? Tutakuja mapema. Wacha nione wale wata that I know the truth of your word. I desire, Lord, that I will be delivered. I will be set free once I know the truth. The Bible says, the truth will set me free. I desire to know you. I desire.